Kwa jina naitwa Walter Christopher. Mimi ni meneja wa kanda kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji kanda ya Magharibi ambayo ina ofisi zetu hapa Tabora, na ofisi hizi za kanda ya Magharibi zinahudumia mikoa minne hapa Tabora, Kigoma, Shinyanga pamoja na Katavi. Sasa hivi tuko live kwenye viwanja vya maonyesho ya Nane Nane ambapo viko hapa Ipuli Tabora, na sisi kama ofisi ya kanda ya Magharibi tunashiriki katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2025 ili kutoa elimu kwa wananchi hususan wafugaji, wavuvi pamoja na wakulima pamoja na wananchi kwa ujumla ili kutoa elimu kuhusiana na kazi zetu ambazo tunazifanya. Kwanza, EWURA ni mamlaka ambayo inadhibiti shughuli ambazo ziko katika sekta mbili, sekta ya nishati pamoja na maji. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunaifanya kwenye hivi haya Nane Nane kama nilivyosema ni kutoa elimu kuhusiana na sekta hizi ambazo tunazidhibiti ikiwemo nishati kwa maana ya umeme, mafuta pamoja na gesi asilia, lakini kwenye upande wa maji safi na usafi wa mazingira. Kwa hiyo watoa huduma ambao wako kwenye hizi sekta tunawasimamia kuhakikisha kwamba wanatoa huduma nzuri, na hizi huduma sasa hata wafugaji, wakulima na wafanyabiashara, wavuvi nao wanafaidi kupata huduma nzuri ambazo zinaweza zikawasaidia kufanya kazi zao vizuri. Kuna mambo makuu kama manne ambayo tunahamasisha wakati tunatoa elimu kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Jambo la kwanza ambalo tunahamasisha sana ni kuhusiana na nishati ya umeme. Kama tunavyojua, nishati ya umeme ni moja ya nishati safi ambayo ni rafiki wa mazingira na vile vile ni rafiki wa afya zetu. Na sisi kama mamlaka tunadhibiti kwa maana ya kutoa leseni kwa watoa huduma wote katika sekta ya umeme. Lakini tunajua kwamba sisi watoa huduma wote kuanzia umeme unavyozalishwa mpaka unafikia mteja, sasa ndio sisi tunatoa leseni. Lakini kuna wale mafundi wale ambao wanafunga mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu na majengo yetu. Wao tunawapa leseni kuhakikisha kwamba mifumo ambayo inafungwa ni imara na vile vile inakuwa ni salama kwa makazi yetu. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunahamasisha ni kuhakikisha kwamba sisi wananchi wakati tunahitaji hii huduma ya mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu, tuhakikishe kwamba tunatumia mafundi ambao wana leseni ya EWURA ili kuhakikisha kwamba kuna usalama katika mifumo hii, kwa sababu kuna sababu mbalimbali ambazo tunazitumia kabla tujatoa leseni, ikiwemo kuangalia uwezo wa kielimu na ujuzi, kuhakikisha kwamba wale ambao wanapewa leseni kweli wana uzoefu katika kutoa hizo huduma. Kwa hiyo hatutaki kuwepo katika jamii na mafundi ambao hawana leseni au tuseme vishoka. Kwa hiyo sisi tunahamasisha wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji kuhakikisha kwamba na wao katika shughuli zao wanazozifanya ikiwemo shughuli za biashara au kwenye manyumba na pamoja na wananchi, kuhakikisha kwamba wanatumia wale mafundi ambao wana leseni za EWURA katika kufunga mifumo yao ya umeme. Kitu cha pili ambacho tunahamasisha ni tunajua kabisa serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na rais wetu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan imejikita katika kuhamasisha kilimo cha kisasa katika maeneo ya hususan katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo maeneo haya vijijini yanahitaji huduma nzuri katika eneo la nishati, kwa sababu kilimo cha kisasa mfano matrekta yanahitaji mafuta. Kwa hiyo na sisi kama mdhibiti tunahakikisha kwamba huduma hizi zinafika katika maeneo haya ili wakulima waweze kutumia nishati ya mafuta katika kutumia labda vyombo vya moto kwa ajili ya shughuli za kilimo na shughuli za uvuvi na ufugaji, ili kuhakikisha kwamba wanapata uzalishaji mzuri. Kwa maana hiyo sasa sisi kama mamlaka tumetengeneza vigezo ambavyo vinasaidia kupunguza gharama katika ujenzi wa vituo vya mafuta katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo tuna miongozo ambayo inasaidia wafanyabiashara ambao wako tayari kuwekeza katika maeneo ya vijijini kupunguza gharama. Kwa hiyo tumepunguza gharama kwa kupunguza vigezo pamoja na masharti yale ya ujenzi wa vituo vya mafuta katika maeneo ya vijijini ili kuhamasisha vituo vingi zaidi katika maeneo ya vijijini. Mfano sasa hivi kwenye kanda yetu ya magharibi, maeneo ya vijijini kuna vituo 61 tu. Kwa hiyo bado kuna uhitaji mkubwa wa vituo vya mafuta katika mikoa ambayo iko kanda hii ya magharibi. Kwa hiyo tunawahamasisha mfano akiuza mazao yake, akiuza mifugo na kadhalika, akipata fedha basi anaweza katumia kiasi cha fulani cha fedha kwa kuwekeza kwenye vituo vya mafuta vya bei nafuu, ili sasa kurahisisha shughuli za kilimo zifanyike kwa kiwango kikubwa katika maeneo ya vijijini. Lakini vile vile kuna serikali kwenye awamu ya sita tunahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na sisi kama mdhibiti, moja ya nishati safi ya kupikia ambayo tunaidhibiti ni gesi ya kupikia ambayo ni ya LPG ambayo inatokana na zao la mafuta. Kwa hiyo sisi tunatoa leseni kwa wale wasambazaji wa gesi ya kupikia ya LPG. Tunawahamasisha ikiwemo wafugaji, wafanyabiashara mbalimbali wajitokeze kwa wingi, kwa sababu mahitaji ya gesi mfano kwenye kanda yetu ya magharibi yanaongezeka kila wakati. Kwa hiyo tunawahamasisha wawekeze kwenye kusambaza gesi ya kupikia ili wananchi wengi wafikiwe. Hususan tuchukulie wafugaji na wakulima. Muda mwingi wanatumia kwa ajili ya kujitafutia labda kuni na kadhalika, lakini wakitumia hii nishati safi ya kupikia ya LPG, maana yake watakuwa na muda mrefu wa kujihusisha na swala na biashara ambayo inawaingizia kipato. Kwa hiyo tunawahamasisha wajitokeze kwa wingi ili wawekeze kwenye hii eneo la kusambaza gesi safi ya kupikia ya LPG. Na eneo lingine ambalo tunalisisitiza sana kwenye viwanja hivi vya Nane Nane ni wale ambao wanapokea huduma hizi ambazo tunazidhibiti, nishati pamoja na maji. Wale watoa huduma wasipotoa huduma ya kuridhisha inavyotakiwa, basi wanaweza wakaleta malalamiko yao sisi kwetu EWURA. Mfano, amepata huduma ambayo sio nzuri kwenye vituo vya mafuta, amepata huduma sio nzuri ya umeme ambayo labda umeme ambao unasambazwa na TANESCO au watoa huduma wengine, lakini kwenye eneo hata la maji kama hajapata huduma ambayo ni nzuri na ya kuridhisha, basi anapata fursa ya kupata elimu hapa kwenye mabanda yetu. Tunamuelekeza namna gani ya kuweza kuwasilisha malalamiko yake kwenye ofisi zetu kwa njia mbalimbali, ili sasa aweze kupata haki yake, kwa sababu hawa wapokea huduma wana haki yao na haki yao inatakiwa ilindwe. Kwa hiyo asipopata huduma ambayo inaridhisha, basi anaweza akawasilisha malalamiko yake EWURA na sisi tukawa tunayashughulikia. Kwa hiyo kwa ujumla tunatoa elimu kuhusiana na kazi zetu ambazo tunazifanya kama EWURA, na wananchi wakielewa majukumu yetu na kazi zetu ambazo tunazifanya, inakuwa ni rahisi kujua ni sehemu gani ya kuweza kuwasilisha lalamiko lake au ni kitu gani ambacho anaweza kupata kutoka kwetu. Lakini jambo lingine ambalo tunalijua na ni la kitaifa ni kuhusiana na sisi serikali yetu kuhamasisha Watanzania kushiriki katika miradi mikubwa, hususan miradi ambayo inahusiana na nishati. Sasa hivi tuna mradi mkubwa wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki, mafuta ghafi ambayo linajengwa kutokea Uganda kwenda Tanga, lakini baadaye kuuza mafuta kwenye soko la dunia. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuna eneo kubwa sana ambalo tuna play kwenye huu mradi, kwa sababu eneo kubwa la bomba hili la Afrika Mashariki linapita Tanzania. Na kwenye sheria ya mafuta inasema kwamba miradi kama hii ikiwa inafanyika, Watanzania wanatakiwa washirikishwe, na mwenye ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kwenye hii miradi ni EWURA. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tunalisimamia sisi kwenye mradi huu wa EACOP ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki vizuri kwenye hizi fursa ambazo zipo kwenye huu mradi. Kwa hiyo kuna maeneo kama matatu. Eneo la kwanza, watu wa huduma. Wale watu wa huduma wote ambao wangependa kushiriki kwenye mradi huu wanaweza kujitokeza kwa kujiandikisha. Sisi EWURA tumeanzisha kanzidata au mfumo wa kuandikisha watu wote ambao wangependa kushiriki kwenye mradi, kwa sababu huwezi ukashiriki kwenye mradi kama hauko kwenye kanzidata yetu. Kwa hiyo wale watu wa huduma wote, mfano usafi, mambo ya masuala ya afya na kadhalika, wanaweza wakajiandikisha kwa ajili ya kutoa huduma kule. Lakini kuna wafanyabiashara ambao wanasambaza bidhaa kama simenti, nondo na kadhalika. Kama na wengine ni wataalam, tuna wataalam professionals ambao nao kama mainjinia au wanasheria ambao wana taaluma yao na uzoefu wao katika masuala ya mafuta, basi na wao kwenye kanzidata wanaweza wakajiandikisha ili sasa waweze kushiriki kwenye mradi, kwa sababu huwezi kushiriki kwenye mradi kama hujajiandikisha. Na ni rahisi sana kujiandikisha kwa sababu unaingia kwenye website ya kwetu ya EWURA, unaenda sehemu ambayo inahusika na mambo ya local content, kwa maana imeandikwa Common Qualitative Qualification Common Qualification System. Kwenye hiyo Common Qualification System ndio unaweza ukaingia pale ukajiweza kujiandikisha, na imepangwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wanatoa huduma. Kundi la pili ni wale ambao wanatoa wafanyabiashara wa kusambaza bidhaa mbalimbali, lakini kundi la tatu ni ile ambalo linahusiana na wataalamu. Kwa hiyo unaweza kujiandikisha pale ili sasa kazi zikiwemo, fursa zikiwemo kwenye mradi unaweza kushirikishwa. Lakini tunashirikiana na mradi kwa maana ya kampuni ambayo inasimamia mradi ya EACOP kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara ambao wanaweza kujiandikisha kwenye kanzidata na wakaweza kunufaika. Kuna fursa ambazo za moja kwa moja, lakini kuna fursa hizi ambazo huwezi ukazipata bila kushindanishwa. Kwa hiyo wale ambao wanashindanishwa, mfano sisi kama mamlaka tunahakikisha kwamba wale ambao wanafanya kazi kwenye mradi, mfano wageni, kweli ile kazi ambayo inafanywa na mgeni ni kwamba sisi kama Tanzania labda hatuna hiyo expertise, hatuna huo utaalamu. Kwa hiyo wale wote ambao wako kwenye mradi ni wale tu wa Tanzania ambao wanashiriki kwenye mradi, tunahakikisha kwamba wanashiriki ile sehemu ambayo sisi kweli tuna huo uzoefu na vile vile tuna hiyo taaluma ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunawashirikisha vizuri na tunashirikiana vizuri na serikali pamoja na kama nilivyosema kampuni kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kamilifu katika huo mradi ambao sasa hivi utekelezaji wake unaendelea na tunatarajia labda ifikapo mwaka ujao unaweza ukafikia umekamilika. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanatumia fursa ambazo zipo kwenye hizi sekta ya nishati pamoja na maji ili waweze kutoa huduma nzuri na vile vile huduma ambazo tunasimamia zipatikane kwa watu wengi katika kwa Watanzania wote kwa ujumla, hususan katika kanda hii ya magharibi. Ujenzi wa vituo vya mafuta maeneo ya vijijini. Sisi kama EWURA tumepunguza ile masharti ya ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini, kwa maana ya ile kupunguza masharti maana yake ni kusaidia kupunguza bei. Lakini kuna dirisha ambalo lilitolewa na wakala wa nishati vijijini REA kutoa mikopo kwa wale wafanyabiashara ambao wamekidhi vigezo ili waweze kupata mkopo wa bei nafuu kwa ajili ya kuwekeza maeneo ya vijijini. Sasa kwa kutumia hivi vigezo viwili kwamba tumepunguza masharti ili kupunguza gharama, lakini kuna dirisha ambalo mikopo inapatikana kwa ajili ya kuwekeza. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Hata maombi ambayo tumeyapata sisi kama EWURA kutoka kwa wafanyabiashara ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika maeneo ya vijijini imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo mfano takwimu za mwaka jana sikumbuki vizuri, lakini ukijaribu kulinganisha na sasa hivi utaona kwamba kuna ongezeko kubwa la idadi ya vituo vya mafuta katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwitikio ni mkubwa, na hata hapa Tabora kwenyewe, mfano Tabora sasa hivi unaweza ukazunguka tu maeneo ya pembezoni ya manispaa ya Tabora, utaona kuna vituo vingi ambavyo vinajengwa. Hiyo ni moja ya ishara kwamba kuna mwitikio mkubwa wa ujenzi wa vituo vya mafuta ili kuhakikisha kwamba usalama wa upatikanaji wa mafuta upo vizuri muda wote. Lakini jambo lingine kwenye huu mradi wa EACOP kama nilivyosema, tunatoa elimu kupitia platform mbalimbali kama tulivyo hapa kwenye viwanja vya Nane Nane tunatoa elimu, lakini tunawaita wafanyabiashara vile vile, wafanyabiashara ambao pamoja na watoa huduma ambao wangependa kushiriki kwenye mradi, tunakutana nao moja kwa moja kwa kuwa na mikutano, kuhamasisha na kuwaonyesha njia ambayo wanaweza wakaitumia kujiandikisha kwenye kanzidata yetu na hatimaye kushiriki kwenye mradi. Na hata wale ambao wanaishi karibu na bomba la mafuta, waga kuna mikutano na mipango ambayo tunaiweka kwa kushirikiana na wenzetu wa EACOP Sana sana hii kazi inafanywa na watu wa EACOP, lakini watushirikisha sisi pamoja na serikali, mfano halmashauri au serikali ya mkoa, pamoja na wadau wengine. Wanashirikishwa kiasi kwamba wao wenyewe, mfano kama halmashauri au mkoa, na wenyewe wanapata hiyo fursa ya kuweza kuhamasisha wafanyabiashara kwenye maeneo yao au watoa huduma kwenye maeneo yao au watu wengine wananchi wa kawaida, ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye hizi fursa ambazo ziko kwenye mradi. Mfano seme tuna kiwanda ambacho kiko pale Nzega. Ukienda pale kiwandani utakuta asilimia kubwa ya wafanyakazi ambao wako pale ni watu ambao wametokea maeneo ya karibu na kiwanda. Kwa hiyo elimu tunaitoa kuhamasisha wananchi washiriki kikamilifu, kwa sababu ni fursa, ni mradi mkubwa huu, ili washiriki kikamilifu na waone kwamba mradi ni wa kwao. Kwamba kwenye eneo la umeme, kwenye mifumo ya kufunga kwenye eneo la kufunga mifumo ya umeme kwenye majengo na nyumba zetu, serikali pamoja na mamlaka tunasisitiza wale mafundi ambao wanatumika wawe wamesajiliwa na EWURA kwa maana ya kupewa leseni. Kuna taratibu ambazo zipo kuhakikisha kwamba wanapewa leseni mafundi wote ambao wanatoa hii huduma. Sisi kama mamlaka, jambo la kwanza ambalo tunalifanya ni kutoa awareness kwa wananchi kwanza, wajue kwamba kuna hili jambo, kwamba mafundi wote ambao wanafanya hilo jambo lazima wawe na leseni ya EWURA. Lakini jambo la pili ni kutoa elimu kwa hao mafundi. Sisi tunatoa elimu, tunawaita mara kwa mara ili kuwapa elimu, ili wanapokuwa wanatoa huduma wanatoa kwenye viwango ambavyo vinakubalika. Lakini vile vile tunatoa elimu kwenye vyuo vya VETA ambavyo vinazalisha mafundi wa umeme, ili watakapokuwa wamemaliza vyuo wapate leseni kutoka wapi? EWURA. Kwa hiyo tunapita mara kwa mara kukagua kweli hawa mafundi ambao wanafanya hii kazi wanafanya kazi kwa kiwango ambacho kinakubalika. Lakini kuna tabia ambayo wakati mwingine ipo katika jamii. Mfano kwenye mifumo ya umeme tunajua kwamba tunatumia nyaya na vitu vingine ambavyo vinatusaidia sisi kuweza kupata huu mfumo. Lakini kuna vifaa ambavyo wakati mwingine havikidhi viwango na vina bei tofauti tofauti, na wananchi wanakimbilia kwenye vifaa ambavyo vina bei ya chini. Sasa sisi tunacho ushauri ambao tunautoa kwa wananchi siku zote ni kuhakikisha kwamba wale mafundi umeme wanawashauri vizuri wananchi kuhusiana na aina ya bidhaa ambazo zipo sokoni na ubora wake, ili waweze kuelewa kabisa bidhaa hizi ni bora na zikifungwa zinakuwa na mfumo imara kwenye nyumba zao, na wanaweza kuelezea madhara, kwa sababu umeme ni kitu hatari. Usipotumia bidhaa ambazo zina ubora unaostahili, basi inaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo mafundi tunawahamasisha sisi wahakikishe kwamba wanatoa elimu kwa wananchi, kuwaelimisha umuhimu wa kufunga mifumo ambayo ni imara, lakini kutumia bidhaa ambazo kweli ni imara na zinaweza kustahimili kutoa umeme ambao ni wa muda mrefu. Lakini kingine ni kwamba mifumo ikishafungwa kwenye nyumba zetu inatakiwa tuwe tunaifanyia ukaguzi mara kwa mara. Mfano kwenye nyumba ya kawaida umeme mfumo ukishafungwa, kila baada ya miaka 5 inashauriwa ile mifumo ifanyiwe ukaguzi, na maeneo ambayo yanatakiwa labda yafanyiwe ukarabati, ya kama kuna nyaya fulani haifanyi vizuri inatolewa inawekwa nyingine mpya. Kwa hiyo tunawashauri wananchi pia wawe na tabia ya kuhakikisha kwamba wanakagua mifumo yao ya umeme kwa kutumia mafundi ambao wana leseni za EWURA, ili kuangalia kama hakuna hitilafu kwenye nyumba zao, na ikiwezekana kila baada ya miaka 5 wawe wanaondoa kabisa hiyo mifumo, waweke mifumo mingine mipya ambayo inastahili. Na vile vile wakati mwingine wananchi wanaongeza vifaa vya umeme. Unakuta wakati nyumba inajengwa na ikiwa mifumo ilikuwa labda na friji tu au na TV, lakini kuna vifaa ambavyo vinaongezeka. Kwa hiyo kipindi kama hicho cha kufanya matengenezo inasaidia kubadilisha hata kama ni nyaya ilikuwa na unene fulani, anaweza kaongeza unene ule ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma kwenye ile nyumba. Kwa hiyo tunawashauri wafanye hivyo, lakini kingine ambacho tunasisitiza, mafundi umeme wakishafunga mifumo ya umeme kwenye nyumba au wakishafanya ukaguzi na kufanya ukarabati, wanatakiwa watoe cheti. Kile cheti kinasainiwa na fundi mwenyewe Lakini kinasainiwa na mwenye nyumba kuthibitisha kwamba hiyo kazi imefanywa kwa ustadi unaostakiwa, na mwenye nyumba ameshuhudia wakati ile mifumo inafungwa. Kwa hiyo ni lazima fundi umeme ahakikishe kwamba anatoa cheti ambacho kinasainiwa, na hicho cheti ndio wakati mwingine kinatumika na TANESCO kutoa ruhusa hiyo nyumba iunganishwe nini umeme. Kama hamna cheti, maana yake hiyo nyumba haiwezi kuruhusiwa kuunganishwa umeme, kwa sababu kile cheti ndio kinatoa kibali sasa kwamba kweli huyu amefungiwa umeme, fundi ameshirikishwa na mwenye nyumba ameshirikishwa. Sasa mfumo unaweza umeme unaweza ukafanyaje? Unaweza ukaingia. Kwa hiyo tunasisitiza sana wananchi wa vidai hivyo wanawapewe kabla ya mifumo ya umeme haijaingia kwenye nyumba zao. Vile vile hata wakifanya ukarabati baada ya miaka 5 au katikati hapo, lazima mafundi watoe vyeti, kwa sababu vile vyeti vinasaidia hata kama hitilafu imetokea, inaonyesha kwamba hii nyumba labda imefanyiwa ukaguzi na kadhalika. Kwa hiyo inatusaidia sisi hata wakati majanga yametokea, inasaidia wakati wa zoezi la kufanya nini, uchunguzi, kwamba hitilafu hii imetokana na nini. Kwa hiyo ni mambo kama hayo ambayo sisi tunayafanya kuhakikisha kwamba kuna usalama kwanza fundi mwenyewe, taaluma yake na leseni yake, lakini mwananchi ahakikishe kwamba mifumo hii ikifungwa basi kunakuwa na cheti ambacho kinaonyesha kazi imekamilika vizuri na ameshirikishwa vizuri.
Meneja, tukisalia pale pale.
Naam. Ya kwenye kama unavyojua mamlaka ikitoa leseni inatoa leseni, lakini ina wajibu wa kuhakikisha kwamba inasimamia masharti ya leseni. Pale masharti ya leseni yanapokuwa yanakiukwa, basi mamlaka ina uwezo wa kufuta ile leseni. Kwa hiyo sisi kama mamlaka, kama nilivyosema, tunafuatilia utendaji kazi wa mafundi. Lakini kwa sasa hivi nguvu kubwa tumeielekeza kwa wananchi pamoja na hao ambao wana taaluma ya kufunga mifumo ya umeme kupata leseni kwa ili huduma hii itolewe na wataalamu. Kwa hiyo tuna mkazo wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba vishoka wote wanaondoka. Hamna nyumba ambayo inafungwa mfumo wa umeme bila kuzingatia nini wataalamu ambao wana leseni ya EWURA. Lakini kuna juhudi kubwa ambayo imefanywa. Sisi kama EWURA tuna mfumo wa leseni ambaye mtu anakitaka leseni ya ufundi wa umeme lazima aingie kwenye mfumo aweze kutuma maombi yake, lakini apate leseni kutoka huo kwenye huo mfumo bila kuja hata ofisini. Lakini huu mfumo umeunganishwa na mfumo wa TANESCO ambao unaitwa NiConnect. Kwa hiyo mafundi wote ambao wana leseni ya EWURA wanaonekana kwenye mfumo wa NiConnect wa TANESCO. Kwa hiyo wale mafundi wote kwa sasa hivi ambao wanatoa huduma ya kufunga mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu na majengo yetu, wote wamesajiliwa kwenye mfumo wa TANESCO, na sasa hivi hawawezi tena kutoa huduma kwenye nyumba au kwenye majengo bila kuwa na wamejisajiliwa kwenye NiConnect. Kwa hiyo ndio juhudi kubwa ambayo tumeifanya kwa hivi karibuni kuhakikisha kwamba wale mafundi sasa au nyumba yote ambayo imefungwa na mfumo wa umeme, ambaye fundi ambaye amefunga ule mfumo hana leseni ya EWURA, maana yake hiyo nyumba haiwezi kupokea umeme wa nini? Wa TANESCO, kwa sababu hayuko kwenye mfumo wa nini? TANESCO. Na vile vile hawezi hata kumsaidia mteja kutuma maombi kwa sababu hayuko kwenye mfumo. Kwa hiyo ndio moja ya njia ambayo tumeitumia kuhakikisha kwamba hawa mafundi wanajisajili kwa wingi. Yes.
Asante. Swali.
Ya. Kwenye leseni ya mafundi umeme mtu yoyote, kwa sababu sheria ya umeme inasema hauruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kufunga mifumo ya umeme au kusambaza au kuzalisha umeme bila kuwa na leseni ya EWURA. Na kwa maana hiyo ukifanya hiyo kazi bila leseni ya EWURA, maana yake unakuwa unavunja sheria. Na tukikukuta kama mamlaka umefunga mfumo wa umeme bila leseni ya EWURA, maana yake unachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kwenye sheria zetu kuna vifungu ambavyo vimeainisha adhabu ambayo fundi ambaye anafanya kazi kama hiyo ambaye hana leseni ya EWURA anaweza kupata hiyo adhabu. Kwa hiyo kuna faini yake, na hiyo faini inawezekana ni fedha taslimu kiasi fulani, lakini kama sheria nyingine ni kwamba unaweza hata kutumikia kifungo.
Kwa hiyo sheria ipo, lakini kama nilivyosema, sisi tunafuatilia kuhakikisha kwamba hawa mafundi vishoka wanaondoka na wasiwepo.